Online TV.
Lakini kuna mambo ya muhimu mimi natamani niwaambie watu wa Ruvuma na nizungumze na maeneo mengine kupitia watu wa Ruvuma. Jana Mwanza pale kuna mtu mwananchi tu alikaribishwa kuzungumza kwenye mkutano wa Rais Samia na vijana pale Mwanza. Yule mtu akajitambulisha kwamba ni mbunge wa viti maalum wa vijana wa CHADEMA. Si mlimsikia? Sasa mimi kupitia kikao hiki nampa onyo kwamba moja, CHADEMA hatuna wabunge. Kwamba CHADEMA hatuna wabunge. Lakini la pili, CHADEMA hatuna mwanachama mwenye jina lile. Kitendo cha Rais Samia kuruhusu mtu asiyekuwa mwanachama wa chama chetu kujitambulisha na kujitwalia utukufu wa CHADEMA ili tu apate namna ya kuwasilisha mambo yake ambayo hayahusiani na CHADEMA, na rais akakaa kimya. Na hii hatuwezi kulinyamazia. Tutamwambia Samia, usikanyage katiba ya nchi hii. Chama chetu hakina wabunge au wa jimbo au wa viti maalum, hatuna. Na hatuna wanachama wenye majina yao, kwa sababu tulishawafukuza. Hii hoja. Na labda hili niliseme vizuri, watu wa Ruvuma mnielewe. Nyinyi mwenyewe mmeeleza kwenye ripoti zenu hapa namna ambavyo uchafuzi ulifanyika. Sio uchaguzi, ulifanyika uchafuzi. Mimi niligombea Musoma mjini, na mimi nilikuwa nafikiri ningekuwa mbunge wa kwanza kutangaza. Mayala alikuwa anajaribu jaribu kupambana, lakini mimi ngoma yangu iliwaka kuanzia tarehe 4 Septemba mpaka kufika tarehe 28, mgombea wa CCM amenyanyua mikono juu. Anasema huyu dogo aisha, hii kazi simuwezi tena. Biashara ikaisha. Siku ya uchaguzi tarehe 28 Oktoba kufika saa 10, vituo vyote mimi nakagua vituo, watu wananiambia kamanda, hii ngoma imeisha. Kufika saa 11 yaliingia magari ya jeshi, vifaru, wanajeshi wakajaa mtaani, vituoni watu wanapigwa, matokeo yanaingizwa mapya. Sijui kama naeleweka. Ilipofika saa 2, ni wanajeshi si mnawajua bwana. Ilipofika saa 2 hakuna mwananchi yeyote mtaani, ni wanajeshi tu wametanda. Huo ulikuwa uchaguzi? Huo sio uchaguzi. Tarime huko Serengeti wametumia wanajeshi. Sasa sisi mkoa wa Mara tulijua kwamba tunapambana na polisi, si ndio? Kwa hiyo tulijiandaa kupambana na polisi na tulikuwa tumewadhibiti. Si mnajua kule kwetu ukizaliwa tu ni polisi, au vipi? Si mnajua? Kwa hiyo tulijiandaa, hatukujua watatumia wanajeshi. Kwa kuwa tumejua kwamba wanaweza wakatumia wanajeshi, sasa hivi tumeanza tizi la kuwa ili 2025 tupambane na hao wanajeshi watakaokuja, na lazima tushinde. Mliona kilichofanyika jimboni kwa mwenyekiti Mbowe, mkuu wa wilaya anavamia ngome ya mwenyekiti, sio? Mliona kilichofanyika kwa Halima Mdee Kawe, kila mtu aliona, sio? Kura fake za kutosha. Kwa hiyo ule haukuwa uchaguzi. Kwa hiyo viongozi wetu wakakaa, tukakubaliana kwamba hatutakubali matokeo Yaliyotokana na uchafuzi na uporaji na mapinduzi ya tarehe 28 Oktoba 2020. Na kama tuliamua hatukubaliani wala hatupokei wala hatukubali wala hatutambui, tukasema hatutapokea mazao ya huo uchaguzi. Na mazao ambayo tumeyakataa ni ruzuku. Tumekataa ruzuku. Jana waziri wa fedha anampigia mwenyekiti Mbowe, anamwambia kuna hela yenu huku, njooni mchukue. Mwenyekiti akamwambia CHADEMA haina hela serikalini. CHADEMA hii haiwezi kuwa na pesa serikalini. Kwa hiyo tumekataa ruzuku. Tukakataa kupokea viti maalum. Tunajua dada zetu wapo wengine ambao waliumia kwa sababu walitamani wangeweza kuwa wabunge au madiwani, si ndio? Lakini tukasema kuna gharama ya kulipa kwa ajili ya demokrasia. Hiyo gharama ni pamoja na wenzetu wengi waliokufa wakati wa uchaguzi. Sasa kama wako waliokufa wakati wa uchaguzi, sisi lazima tuilipe hiyo gharama kwa kutokupokea ruzuku na kwa kutokupokea viti maalum, viwe vya udiwani au ubunge. Tulikataa. Na huo ukawa ni msimamo wa chama, na CHADEMA ikiwa na msimamo wake ndio msingi wake, na chama au organization au taasisi ambayo haina msimamo, haina misingi, haiwezi kuishi. Kwa hiyo tulipoamua kwamba sisi msingi wetu, msimamo wetu, hatupokei matokeo, hatupokei mazao haya, huo ndio ulikuwa mwelekeo wa CHADEMA. Waliotuzunguka mlango wa nyuma wakaenda kujiapisha Dodoma, tuliwafukuza. Tulifanya nini? Tuliwafukuza. Tuliwavua uongozi waliokuwa nao ndani ya chama. Haikuwa rahisi. Wako wengine tumewalea kwenye chama, tunajua uwezo wao na umuhimu wao kwa chama.
Mwanza oye! Mheshimiwa Rais, naitwa Nusrat Hanje, mbunge wa CHADEMA kupitia vijana mkoa wa Singida. Mheshimiwa Rais, waheshimiwa viongozi, protocol meza kuu, sisi vijana wa taifa hili tuna changamoto nyingi sana ambazo kila mmoja anaweza akazungumza kwa namna yake, lakini tunatamani tupate utaratibu mzuri wa kupata vipato tuchangie katika pato la taifa letu, ili tusaidie kulipa kodi, tusaidie nchi yetu kujiendesha na kuleta miradi ya maendeleo. Tunatamani sana. Lakini Mheshimiwa Rais, kila mmoja wetu kwa nafasi yake akija akatoa malalamiko yake peke yake, hatutaweza kufika. Mheshimiwa Rais, miaka mingi tumekuwa tukililia kitu kinaitwa Baraza la Vijana la Taifa. Tunaomba Mheshimiwa Rais, ili tuwe na chombo kimoja kitakachotuunganisha tofauti na itikadi zetu za vyama vya siasa, itikadi zetu za dini, itikadi zetu za mikoa. Tunatamani tuwe na Baraza la Vijana la Taifa ili tulete matatizo yetu kwa pamoja. Mheshimiwa Rais, nimepata fursa ya kuwa miongoni mwa wabunge vijana na tumekuwa tunatoa mchango wetu kwenye bunge, namna ambavyo nchi yetu tunaweza sisi kama vijana tukasaidia kuendeleza nchi yetu. Lakini bado ninasisitiza na ninaomba sana Mheshimiwa Rais, kuna mambo ambayo mengi katika kipindi chako kifupi ulichokaa madarakani umeyafanya kwa kipindi kifupi sana. Kwa hiyo tunaamini hata hili ambalo limekuwa ni wimbo, unaweza Mheshimiwa Rais kwa kauli yako moja ukatusaidia tukapata baraza la vijana ambalo litatuunganisha wote, ili bodaboda, mamalishe, watu wa migodi, vijana wote, wanafunzi, nchi nzima tuwe na chombo ambacho kitatuunganisha, tusemee nchi yetu kwa umoja. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais, Mungu akubariki sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.